Huyo mwenye maamuzi makubwa huyo dada. Mimi nikitoa samani yangu kwako wewe nikusamehe dada, kama toka bana na kinyongo itoka kazi bure. Lakini bembeleze dada kadiri ya uwezo wako. Tena usisema kwa vyovyote, sema muone kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwa vyovyote, kwa vyovyote utafanya nini? Huyu anakula, anashiba na analala kama kawaida. Sasa kwa chochote kitu gani? Unataka una mambo gani mambo ya chochote tena?
Rosi, mimi siwajui watoto na watoto hawanijui mimi baba yao. Huoni kwamba kiutashi inaniumiza? Najua Rosi, nimekukosea sana, samahani, niko chini ya miguu yako. Ni rahisi sana kutumbukiza tone la damu kwenye glasi ya maziwa, ila kuliengua ni mtihani. Ndio umenikuta huu mtihani. Watoto hawanijui na mimi siwajui watoto. Kwa hiyo Rosi, embu vuta picha.
Sikiliza nikwambie, wale watoto hawana baba.
Oh.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Huyu dada yangu mimi. Lakini kwa utaratibu alivyokuwa huyu bwana, watoto hapa huyu bwana siwezi kusema sana hana watoto. Na huyu ana mambo ujanja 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 tu.
Mzee Kisamvu, hebu tuongee basi kama wanaume.
Tuongee kitu gani bwana? Wewe tuongee kitu gani?
Usinihukumu, usinihukumu.
Ah, sio sikuhukumu. Wewe muda mrefu umechukua. Kwa nini umechukua sura hujatokea?
Nakuomba usinihukumu kwa sababu mimi
Solution sio kulia, solution kusema. Sawa eh? Eh.
Okay, naomba basi unisikilize, tusikilizane basi, tusikilizane.
Ah, sema okay. Eh.
Unajua, sikiliza. Mimi kweli nimetenda makosa mengi sana, lakini nakuomba tuongee kiume, we mwanaume mwenzangu. Nikumbatie damu yangu, nipe njia, na hakuna mtu mwingine zaidi ya wewe mzee Kisamvu. Hebu piga moyo konde. Eh?
Bwana mheshimiwa. Wewe umemsikia anapozungumza huyu bwana?
Nimemsikia mzee, jaribu kumuelewa basi, jaribu kuongea naye vizuri mzee wangu, mzee Kisamvu. Jaribu kuzungumza naye. Sisi hapa ndio maana tumekutana wote wanaume.
Sawa. Lakini appointment yake sijui kama dada atakaa amekubali. Kwa muda alivyomfanyia huyu kule mtoto kwa miaka.
Kwa hiyo wewe huyu mjui kabisa?
Simjui kabisa mimi. Tena mkumbuke sasa chini ya miaka 10 na ngapi 10 na ngapi mpaka leo.
Umjui kabisa.
Hivi kwa Kiingereza mimi sikujasoma. Shit maana yake nini? Acha.
Okay. Mzee, Mr. Kisamvu.
Ndio.
Nitakuita majina yote, lakini ninachoomba tu, naomba halmashauri yako ya kichwa itulie, uniangalie mimi mwanaume mwenzako. Nachotaka mimi ni watoto, damu yangu. Najua kweli nimekosea, sijakataa. Naomba
Majibu bwana, mheshimiwa, wewe ndio uleta mimi.
Ndio.
Mimi kuzungumza kufanya judgment kabisa kabisa ito kitu hakiwezekani, lakini huyu atazungumza na huyu mtazungumzia, lakini mimi sitakubali kwamba huyu ana watoto wake mpaka dada yangu azungumze ndio au sio, kwa sababu ndio alibeba ujauzito huo.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Siwezi kupata mimi ndio, lakini huyu sijui.
Kwa hiyo huyu ni kweli haja support chochote kwa watoto.
Mimi sijapata kuanzia darasa la kwanza mpaka umemaliza watoto wale, na sijui kama anawajua, hawajui.
Sawa, sijakataa. Sawa sawa, ila naomba unisikilize mimi mwanaume mwenzako, narudia tena please, mwanaume mwenzako, unaona, nisaidie eh?
Solution sio mwanamume mwenzangu, wewe ulikuwa unaegemea upande mmoja. Wewe kweli mwanamume, mimi mwanamume mzio na wewe mwanamume mwenzangu, lakini makosa yako makubwa. Usilete mambo sasa mwanamume mwenzangu, mwanamume mwenzangu sio ndo nini? Sasa mimi nataka niende vile vile.
Okay, I am sorry for that. I am sorry for that. I am sorry for that. Ila naomba tu unilinde basi nipate watoto.
Mazungumzo mpaka aje dadangu na huyu bwana mjumbe ndio lakini mimi kuambia kama okay au no itoka, lakini mimi binafsi kwa sababu matumizi ya wapo zangu nilivyosomesha gharama yake kubwa sana, si umeelewa vizuri?
Come
Umenielewa sijui? Maamuzi yote kwa vile huyu bwana ameniita sisi, ameniita mimi, na mimi sintaweza kusema namna gani, kwa sababu huenda kama Mwenyezi Mungu zake taheri watoto wale akawa dada amekubali wakatusaidia baina ya wewe na mimi, lakini nataka position yako iwe zinafanana na wale wa utaratibu.
Okay, nahitaji msaada wako basi.
Kwa hiyo wewe unavyoona labda mzee Kisamvu tunamsaidiaje?
Mimi nitafanya utaratibu, madamu umeniita mimi na mimi nitamuita dada.
Dada atakuja hapa. Ndiye atazungumza vipi?
Wewe kwa upande wako huwezi kutia neno lolote.
Kwa sababu kama sio na furaha nimekasirika, furaha ya kucheka lakini ya mauzi. Kwa sababu kitendo kile cha siri. Sio kukiingilia sababu ndio dada utafanya hivi.
Dada yako labda alikuwa anamzungumziaje huyu?
Kwa mabaya sana.
Kipindi chote.
Kwa mabaya sana.
Kwa mabaya.
Kwa sababu
Manake hata kwake tunaweza tukapata shida sana.
Lakini tumwombe Mungu kwa sababu mwanadamu anageuka mbele na nyuma.
Kwa hiyo alikuwa anamzungumzia kwamba huyu amemfanyia mabaya.
Huyu kwa sababu alikuwa ana mkewe. Dadangu mimi alifanya kama kionjeo.
Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dadangu mimi kwa kishida. Sawa. Lakini baada kumwambia mimi na kwa mtihani mkubwa sana.
Na changamoto kubwa ambayo naamini ulikuwa hujui. Huyu mke wake mpaka leo hajafanikiwa kupata mtoto.
Mimi naweza kusema kwamba naweza kama changamoto kama yeye kwake yeye, si atuhusu kapata mtoto au kupata mtoto amegomba na mke wake. Mimi siwezi kuingilia kwa sababu
Okay, Mr. Kisamvu, listen, listen please.
No Swahili, no English speaking Swahili. Sema Kiswahili kila mtu aelewe.
Basi nitaongea Kiswahili, nitaongea Kiswahili. Maana Kiswahili ni kipana kama nyama ya tembo, kuna msamiati na tafsida. Naomba unisaidie nipate watoto. Naomba. Please my friend, please. Brother, please, nitakuita majina yote lakini naomba unisaidie mimi nipate watoto.
Unakumbusha mimi dadangu alipopata huduma na mimi nilikuwa mdogo kweli. Mama kama unanipata mdogo. Mama mimi zangu nitafanya nini? Hata mama maamuzi hayo. Hata dada mwenyewe. Lakini mimi nitia uchungu sana mimi. Mwana mama zangu kama nikosea sana. Ndio kanza daka yuko nyumba kama mpaka sasa kisha kwa kubwa sana watu kuwachukua. Mimi sikupenda mrefu bwana. Mimi sikupenda lakini maamuzi anayo dada. Mimi blaza, mimi nachokomba kitu kimoja. Akija dada utampa skoti, lakini mimi sikumwambia kwamba lazima huyo watoto awe mali yake huyu bwana. Si mimi nilipata si bwana.
Kwani kweli huyu bwana umjui?
Simfahamu mimi, ni mara ya kwanza ninamuona. Mimi ndio mimi natamani kijasi kuja hapa kwa mazungumzo kama haya ya kimatusi.
Okay, Mr. Kisamvu.
Anapiga meza sasa mimi ananitisha. Ananitisha.
Hapana.
Unanitisha.
Ah, no, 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 no.
Useme
No, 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 no.
Useme mzee ndio bado uwezo wa kupigana vile vile. Msika jina la Kisamvu mimi nimepewa sababu Kisamvu akiliwi mpaka kitwangwe ndio kinaliwa nchi na kinu kipatikane. Sasa kuna kufanya namna hivi, hivi ndio nini sasa? Na please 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 na bia. Sasa naambia bwana please ndio nini?
Okay, samahani basi mimi sitaki sana.
Sema Kiswahili.
Samahani sana.
Ndio.
Naomba unisaidie. Naomba utumie nguvu zako zote.
Ndio.
Naomba utumie busara zako zote. Naomba utumie hekima zako zote. Naomba utumie maarifa yote. Yaani mimi, nisaidie nipate watoto.
Mheshimiwa. Neno tuishie hapo, tusende mbali sana. Mazungumzo yote yako kwa dada.
Basi sasa je, hauwezi kumuita dada yako akafika hapa hivi afu tukazungumza naye?
Nitafanya utaratibu wa kumuita.
Basi ndo mpigie. Mpigie kwa mimi nimefurahi sana namna ambavyo umezungumza kwamba wewe una cha kusema, unamwachia dada yako.
Ndio.
Hilo ni jambo zuri kweli, mwisho wa siku ndo anatakiwa amue.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini huyu bwana hujawahi mjua.
Sijamjua hata mara moja. Ndio namuona huyu. Bwana wewe unanijua mimi?
Wewe unamjua?
Najua kwa jina tu ni kwamba alikuwa kaka yake na Lucy.
Wewe unalijua jina tu.
Kwa hiyo huyu upande mwingine ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako, unakubali?
Kama anavyosema yeye, lakini mimi nilikuwa sijamjua bado. Dada Ah, kabisa.
Kwa hata mkikutana leo hapa mngepishana.
Kama ndio namuona huyu. Lakini mipango ya Mungu mikubwa. Kama mipango ya Mungu mikubwa, tumeonana kwa na kushukuru sana wewe utukutanishe na huyu bwana. Ule mzigo kwa bado unaegemea mpaka watoto watakaoelewa waolewa wale wafanyie sherehe, kila kuna mambo mchungu zima kufanya. Nikifanya peke yangu ni kweli nifanya peke yangu, lakini kana huyu huenda kama dada atakuwa amekubaliana na maridhaa ya kwake huyu, basi tutasaidiana na kazi. Mimi nakushukuru sana sana.
Sawa, sasa mimi naombi.
Ndio.
Nadhani kabla hujamuita dada yako mzee, ili kulifanya hili jambo liwe jepesi, ungewaita kwanza watoto.
Ndio. Ndio. Watoto.
Au nitakuwa nakosea Selenge?
Tuwaite kwanza mama mtu. Mama mtu. Watoto hawezi kujua chochote. Bado wanaweza wakataka watoto.
Tungewaita kwanza tuongee nao mzee.
Maneno sio mazuri mazungumzo yao.
Ah, kwa utaki kwa unataka aje mama mtu kwanza.
Au unaita watoto kwa pembeni, kwani nawaelezea watoto kwa pembeni. Afa nataka bado imekuja.
Au unataka upate uhakika umwamini kama kweli ni baba yao?
Nipate dadangu. Akishakuja dadangu Lucy hapo, tutazungumza yeye na dada, afu dada yeye ataleta watoto.
Mheshimiwa. Mimi na uhakika ninachokinena, huyu ni shemeji yangu, uhakika nao. Na hata jina langu mimi aliwahi kusikia katika masikio yake. Ila tu anaamua kunifanyia ukatili. Sawa, kufanya kosa sio
Mtajie jina lako labda atakumbuka.
Mimi naitwa Bwera. Wa Kimani si Mgomba.
Bwera. Ha. Kwa sisi Bwera ndo karudi. Sasa Bwera ndo maana yake nini?
Bwela, yani Bwela.
Oh.
Basi kwa vile jina lako tufanye nini sasa? Ana jina baya Bwela.
Jina baki vipi sasa?
Bwela kwa sisi kitu fulani kikubwa kama kimeanguka chini chini pwa. Ndio bwela hilo kimeboleka bwa. Lakini sio kwa vile jina lake basi.
Kwenu nyinyi wapi?
Sisi si mkoa wa Pwani, Dar es Salaam. Msikie bwana, kuna sehemu wana Lumango. Msikie bwana. Sisi hiyo ndio kabila yetu tulikuwa nayo.
Basi sawa, mpigie dada yako ili tuje naye tuzungumze naye.
Sawa. Nipe nafasi kidogo nipige naye.
Sawa, hamna shida.
Nipe dakika 2 3.
Sawa. Ampigie hapa hapa. Mpigie hapa hapa, weka loudspeaker tumsikie. Bana anampigia dada yake. Mzee wetu anaitwa Mzee Kisamvu, anampigia dada yake, mama wa watoto mapacha ambao mzee hapa anadai ni damu yake. Je, ni damu yake au sio kweli? Tutajua hapa, ni swala la muda tu. Je, atapewa watoto au atapewa pia tutajua. Loudspeaker.
Halo.
Dada harusi.
Ndio kaka.
Habari za leo dada?
Nzuri za kwako kaka.
Salama, na kuomba uje huku. Sinza kwa Lemi.
Sinza kwa Lemi?
Njoo njoo dada. Na shida nawe sana.
Kuna nini?
Awa njoo dadangu, utaje kuyapata kuku dada. Njoo tu, nakuomba tafadhali dadangu.
Haya, nakuja kaka.
Ah, dada Rusi, tafadhali njoo. Chukua ta boda boda.
Haya.
Atokei mbali sana. Ah, sawa. Mzee, umejipanga vya kuzungumza? Miaka 20 na ngapi umesema?
26.
Miaka 26 mzee, hujaonana na huyu mwanamama na anakuja hapa. Unacho cha kuongea na kujitetea?
Mheshimiwa, nacho nitaongea tu sababu na uchungu na damu yangu. Shemeji ananikataa tu.
Sio nakukataa, sheria inakukataa. Sio mimi nakukataa, sheria ndiyo inakukataa wewe. Sio umeelewa vizuri? Hata dada sijui kama atakubaliana na wewe kwa kitendo chomtendea wewe.
Sawa, lakini ndio tuko wanaume. Yaani mimi narudia tuko wanaume mheshimiwa. Kwa hiyo unatakiwa unisupport mimi, unisaidie.
Itoke kwake. Mimi siwezi kukusupport mpaka itoke kwake. Akishalizika hiyo ndio. Mimi naweza kwambia ndio, mimi
Pamoja na hayo si upo katika himaya yako.
Kwanza kidogo udomo uniombe radhi kwa sababu kitendo kinachofanya hapa kinalingana kama ni matusi. Sasa nikusaidie sasa vipi? Mimi dadangu nikusaidie vipi? Si umepata Taratibu taratibu.
Basi haina tatizo.
Ah, kwa hiyo inakuwa kama matusi. Akisema nisaidie.
Matusi.
Ah, mbona kama una kinyongo mzee?
Mimi nimenasa, nitafanyaje bwana? Lakini narudia tena kuomba ni brother, my brother, brother. Nisaidie, come on.
Hii neno la kukusaidia wewe sawa, halijakataliwa wewe mwanamume mwenzangu, mimi nikuta shida, lakini solution kubwa sana mpaka dada amekubali. Si umepata vizuri eh? Sasa mimi naweza kwambia bwana mtu akusaidia kweli watoto, afu nakwambia bwana wewe nilikudanganyia, itakuwa yeye mwenyewe aje. Madamu tumeshapiga simu, atakuja hapa, akishafika hapa atalia kama hadi kama unibembeleza sana, mbembeleze dada, sio mimi. Mimi nimekusema nibembele machungu ya kukaa wapwa zangu muda mrefu bila
Basi Mr. Kisamvu.
Ndio.
Unajua naamini pale unaposema ni rahisi sana.
Bwana Bwela huyu eh? Bwela. Okay, bwana Bwela endelea eh.
Ni rahisi sana kutumbukiza tone la mafuta kwenye glasi ya maziwa, ila kuliengua itakuwa mtihani, na mtihani wenyewe ndio huu. Mimi naona mtihani huu, lakini naomba Mungu naomba unisaidie mwe Mr. Kisamvu.
Ngoje mwenyewe.
Na huyu mzee anasema amewajengea nyumba kama zawadi.
Asi solution. Watu wanalala kwenye nyumba. Kama maliziano yapatikana, nyumba itafanya kazi. Nyumba hizo kufanya kazi bila maliziano kati ya watoto na mama yao. Na mimi nikawa kama mmoja wapo shahidi. Mimi shahidi wa kushuhudia lile jambo lilikuwa salama. Kama alipokuwa na mimba yangu, dada yangu alipokuwa na mimba yake, yeye alipokuja kwangu mimi ikabidi nimpokee kwa sababu lile jambo la hatari, naweza nikampoza hata dada yangu kwa sababu mjamzito ukimpa majonzi mengi anaweza akafariki dada yangu. Nikabali, lakini huyu kimya kwa miaka yote dahari, kwa nini hajamtafuta? Basi amekuwa kubwa.
Una lolote la kusema mzee?
Mimi sina lolote la kusema, ila naomba tu anisaidie nipate damu yangu, sawa, kwa sababu kuna mengi sana ambayo nilikuwa nimeyafanya katika jiji la Dar es Salaam Kwa ajili ya damu yangu.
Yaani mzee anasema hivyo vyote havina maana pasipo maridhiano.
Ndio. Ndio.
Okay, oh.
Mpaka maliziano. Ukishapata maliziano, nyumba, si bakuli, sefuria, kabati, wewe na wanao. Sawa, lakini maliziano kutoka kwa nani? Kwa dada yangu mimi.
Sawa. Kuna msemo mwingine unasema, Mr. Kisamvu, naomba ujaze iwe na uzito, umeelewa eh? Mwanaume sawasawa kudai haki yake ni sawa
ndani ya sheria, lakini kudai haki yako ndani ya sheria. Wewe ulifanya uharibifu kwa dada yangu. Hata kule Mererani nikaondoka na ujauzito kwa sababu hali yake ilikuwa imeshakuwa hali sio nzuri, na kuja kumhudumia umemkimbia. Sawa? Ndio maana karudi hapa na kazi vyombo vyote kaza kule kule Mererani, sababu yako wewe. Sasa unaniambia sasa nyumba, si mpaka tuione sasa kibanda tu bwana. Nyumba wewe, oya, sasa nyumba nayo mimi bwana.
Nyumba ipo Masaki.
Ehe.
Ya huyu mzee ambaye amwaja.
Iwe Masaki, iwe Vingunguti, unaweza kama Masaki ni kibanda kama cha kuku tu. Nyumba nataka iwe, lakini ngoja dada mwe ataona. Sawa bwana.
Maneno mengi huwa yajengi gorofa, kibiriti huwa kina switch.
Ndio. Ndio.
Naomba my brother nisaidie ili niwe na watoto katika himaya yangu.
Tumgoje dada. Swala Tumgoje dada.
Utakuwa umefanya la maana sana.
Bwana mtazamaji, tunamsubiri sasa. Naomba wakati tunamsubiri aje, wewe inabidi uingie chumba hiki hapa asikukute kwanza. Alafu mimi nitabaki na mzee Kisamvu. Akifika tutazungumza naye ndo tutakuita. Kwa hiyo ingia iko chumba hapo. Ehe, mzee Kisamvu.
Naam.
Wewe una nia ya kumsaidia huyo au
wajibu? Kwa sababu kama wasema damu yake, lakini uhakika wa damu yake anayo dada.
Sawa.
Mimi siwezi kusema kwamba ndio au hapana, lakini kitendo chotenda mwanamume mwenzetu karibu. Kwa sababu gani?
Karibu.
Muda mrefu, muda kama miaka miwili mitatu hivyo, lakini huyu alikuwa ameoa mke wake na ni kwa mbali mbali, kama alivyohadisia hapa mwenyewe, si kama ni kweli. Anasema kwamba mke wake hana mtoto. Sasa kwa akiwa amepata mtoto, si angekuwa si akitafuta.
Asinge watafute.
Si akitafuta. Lakini sasa vile mtoto hana, akaona oh, sasa mimi unaona yuko katika saa 9 dakika 35. Ikifika saa Kuzama.
Jua linaenda kuzama.
Sasa atakuwa na mimali itakuwa kwaje? Anachukua yule mwanamke na mke wake yenyewe kama si kama yupo sasa mshagombana, hii hali yao wenyewe.
Kwani una hasara mali kuchukua damu mwanamke.
Wanaweza kufanya kitu kama, lakini tutazama, je, kajenga kwa njia ya asili au njia ya dhahiri? Kama ndio njia ya asili itakuwa mali ya watoto wale. Lakini kama njia zaidi inabidi hata mke wake naye apate.
Ndio.
Sawa, ndio sheria inavyozungumza.
Mtazamaji, tunamsubiri dada yake na mzee Kisamvu anaitwa nani, Mama Lucy.
Lucy, eh.
Anaitwa Lucy, lakini ni mama wa watoto wawili mapacha. Ehe. Kulwa na Doto. Tunamsubiri afike hapa tuzungumze naye tuone, je, atakuwa na moyo wa kumpatia mzee Bwela watoto au atakaza. Mimi na wewe tusimame hapa yetu macho na masikio tuone nini kitatokea. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.